Inakuwa vipi na kuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli baada ya Wema Sepetu bwana kuwa amemposti Kim Kardashian. Na tunafahamu bwana, gumzo ambalo lipo ni Wema Sepetu kupigwa na Whozu. Na amemposti hapa Kim Kardashian na kumwambia kwamba I just love her. Kiukweli nampenda huyu mwanamke, nampenda huyu mwanamke. Comment za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba ila yeye hatembei na vitoto kama wewe, unalazimisha furaha, na jana nimekuona mahali umelewa balaa. Kwani Wema Sepetu kwa nini? Kwamba mimi nilijua ushaachaga pombe. Anasema kwamba au ndo hivyo stress za kitoto chako kiwozu. Yakaja akasema pia kwamba nimekwambia ukweli eti akasema kwamba mkiambiwa ukweli eti msipangiwe maisha, mnaharibu jamii. Msiposema ukweli nyie ndo wale watu ambao kwamba ndo wale watu kwamba ndo wale watu ambao akikosea anadai niachie mwenyewe. Anasema kwamba na ndio maana vitoto vya mwaka 2000 zinawalala nyie kilomita zilizosoma. Okay. Yakaja akasema pia kwamba oh, anasemaje huyo? Huyo akaja akasema pia kwamba but you can't be her, huwezi kuwa Kim Kardashian Wema Sepetu. Yakaja akasema wewe pia huwezi kuwa kama yeye. Hivi mbona mnakuaga na midomo kwa peji za watu nye? Yakaja akasema pia kwamba kwani huyo wameachana na, anasema kwamba kwani huyo wameachana na Whozu au? Yakaja akasema pia kwamba Hozu ndo nani? By the way, huyu badala ya kuandika Whozu ameandika Hozu. Eti Hozu. Yakaja akasema pia kwamba ukikatazwa kitu na mzazi hasa mama yako kiache haraka sana. Yakaja akasema dada yangu hujalala leo. Yakaja akasema pia kwamba tumsaidie maumivu dada yetu. Yakaja akasema pia kwamba then Wema Sepetu be like her please. Anasema kwamba inatakiwa ustand on business. Langu ni hilo tu. Yakaja akasema pia kwamba umeongea kwa hisia mai wangu. Yakaja akasema sio Whozu tena jamani. Sasa hivi umpendi Whozu na mpenda Kim. Kwa sababu kwamba nawatakia Waislamu wote mfungo mwema, Mungu aongoze mfanye matendo yaliyo mema. Yakaja akasema pia kwamba how you can tell she is fine. Kwamba how you can tell she is not fine without telling her she is not. Yakaja akasema pia kwamba anatoa mafunzo ya kupigana, malipo ni baada ya kufaulu, sio so karibu sana. Yakaja akasema kwamba she is iconic and she is doing iconic shits. So elegant. Yakaja akasema pia kwamba madam calm down. Anasema kwamba just rebuild your relation. Kwa sababu kwamba to date young man you see now. Anasema kwamba you hate your mother because of that cheat man. Yakaja akasema pia kwamba yeye hahusiani na wasichana. Yeye anasema kwamba yeye habuhusiani na wasichana. Maanake huyu hapa anamwambia Wema Sepetu kwamba huyo Kim Kardashian yeye habuhusiani na wasichana. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu hebu kalale muda huu. Ndio mapenzi yanaumiza, lakini muda huu sio wa kuposti star kama wewe. Huo ni uchizi na kujishushia hadhi. Alafu unataka tukuite dada wa taifa kweli? Hebu jiheshimu bwana. Ramadhani Karim. Trust me everything is gonna be alright. Akaja akasema pia kwamba asema mnataka kufanana. Yakaja akasema na natamani kusema kitu lakini ngoja nikae kimya. Yakaja akasema kwamba utapenda wangapi mdogo wangu. Yakaja akasema pia kwamba unaguswa tu unalalamika hivi. Je, ungekuwa na uchebe si ndo ungezima kabisa. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu nipe time yako ni kuonesha love ya kweli. Chini ya hii dunia. Mtoto mzuri kama wewe unapigwa ngumi jamani kweli. Nipe muda wako ni kuoneshe mapenzi ya kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba we baba unajuaga kutuchekesha. Kwamba we baba unajuaga kutuchekesha. Jamani sasa mfungo umeingiaje hapa na maana gani huyo? Yakaja sasa pia kwamba na vichambo vya mama Wema Sepetu haukujali, leo akakupiga mnaachana. Da, sijapenda. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba ingia katika biashara, time ya kukata mauno mitandaoni, staff mama, biashara unaweza, hebu Mkimbize Nifa basi, una followers milioni 15, unafeli wapi? Kwa sababu kwamba ungelikuwa na akili timamu walau sasa hivi ungelikuwa unaendelea kwa level zako. Sasa kwamba ila unyumbu umekuandama. Mwingine pia akaja akasema Wema, tunakupenda lakini hujawahi kuwa na akili, ogopa sana mahusiano yako. Mzazi akapinga, alafu wewe ukajifanya bichwa gumu, ona sasa kinachokukuta. Huyu akaja akasema yani hadi aibu. Akaja akasema pia kwamba unampenda unataka eti anamwambia eti Wema Sepetu unampenda unataka ukamsage du. Akaja akasema kwamba shida Wema Sepetu akipenda anakuaga anaingiaga mzima, alafu anachezewa na vitoto, ni aibu kubwa, anatutia wana Singida. By the way Wema Sepetu ni wa Singida, kwa hiyo anasema aibu kubwa anatutia wana Singida. Kwa sababu kwamba unajua Kimu anatoka na nani? Jamaa ni younger than him. Asa kwamba so cute, kwamba so cute the crap. Okay, ni cute au alikuwa anamaanisha cut the crap. Asa kwamba age is just a number. Wangapi wameoana na wamezidiana umri. Yakaja akasema pia kwamba amufanani Kim Kardashian anapenda matajiri, wewe unapenda wakina Whozu. Eti anasema kwamba eti nampenda mwenyewe. Anasema maskini star, kwamba star huna hata nyumba, alafu unakogotana. Anasema kwamba nauto tujinga. Yaani Wema Sepetu mimi nasikiaga nije huko Tanzania nikupige, maana unaaibisha sana urembo wako.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.